Anasimama, anaweza kuanguka, sivyo? Ushikamanifu wa kweli kwa Yehova hudumu milele, na washikamanifu watadumu milele pia. Tunaweza kupata nguvu za kuwa na ushikamanifu wa kweli kwa kuwa na uhusiano wa karibu pamoja na Yehova Mungu wetu. Tunawezaje kuimarisha uhusiano wetu pamoja na Mungu? Mambo mawili. Kwanza, tuongee naye kila siku. Tusali, si mara moja tu juu ya chakula, lakini tuongee na Yehova. Tuongee kuhusu hisia zetu. Tumwombe msaada, tubaki naye. Lakini baada ya toa sala, tumsikilize. Tunawezaje kumsikiliza Yehova? Tunajua. Soma neno lake, sivyo? Kwa ukawaida, kila siku, ili Yehova anaweza kutusaidia kujua tunahitaji kujirekebisha njia gani. Yesu Kristo ni mfano wetu, sisi ni wa Kristo, na Yesu alikuwa mshikamanifu kwa Yehova maishani mwake wote hapa duniani. Na mnaonaje hata leo? Bila shaka Yesu anaendelea kuwa mshikamanifu. Yeye anaye ushikamanifu wa kweli. Kwa hiyo acheni sisi sote tuazimie kuwa washikamanifu kwa Yehova kwa milele.
Asante sana ndugu Friedland kwa hotuba hiyo yenye kuchochea fikira. Ingawa sisi si wakamilifu, tunajitahidi kadiri ya uwezo wetu kudumisha ushikamanifu kwa Mungu. Hata hivyo, mara nyingi tunashindwa. Kwa nini Yesu Kristo ana uwezo wa pekee wa kutusaidia? Tunaweza kuonyeshaje shukrani zetu? Tuna uhakika utatiwa moyo na hotuba ya mwisho ya programu ya siku ya leo yenye kichwa "Jinsi tunavyonufaika na ushikamanifu wa Kristo akiwa kuhani mkuu." Ndugu Gogo Chibwabwa atatoa hotuba hiyo. Ndugu Chibwabwa, tuko tayari kusikiliza.
Unafikirije ikiwa ungefanya kosa fulani na baadaye wanakubeba mahakama, kisha jaji anakujaji kwamba utafungwa kifungo cha maisha, lakini msamini fulani anatokea anasema, sitaki kuona jinsi atakavyofungwa kifungo cha maisha, nitakuwa mshikamanifu kwake. Analipa bei ya ile kifungo cha maisha yako. Je, ungekuwa mshikamanifu kwa mtu huyo? Je, ungedumisha kile ambacho anataka ufanye? Bila shaka mfano huu unatuleta kwenye Waisraeli wa kale. Waisraeli wa kale walihitaji kuhani mkuu ambaye angeweza kuwasaidia. Kwa nini Waisraeli walihitaji kuhani mkuu? Jambo la kwanza, kuhani mkuu alikuwa kiongozi katika watu muhimu ambao Waisraeli walihitaji. Pia ushikamanifu wake kwa Mungu ulikuwa wa muhimu zaidi. Alikuwa na wajibu mkubwa mbele za Yehova na mbele za wale watu. Alisaidia viongozi wa taifa hilo waendelee kushikilia viwango vya haki vya Yehova. Na zaidi ya hayo, kuhani huyo aliwakilisha taifa hilo lote la Israeli mbele za Yehova. Kuhani mkuu aliongoza katika kuwafundisha watu mambo ya kiroho. Hakuchoka.
Sababu alikuwa kuhani mkuu, alifanya mambo mengine mengi, alisimamia hekalu na kuazimisha kila mwaka sherehe. Alitoa zabihu muhimu sana katika siku za upatanisho. Lakini Yehova alifunua jambo muhimu kupitia mtume Paulo. Ndugu dada, chukua Biblia tuone jambo ambalo Yehova alifunua kupitia mtume Paulo kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 7, tusome mstari wa 26. Sura ya 7 Waebrania mstari wa 26 tunasoma, kwa maana kuhani mkuu wa namna hiyo alitufaa sisi, mshikamanifu, asiye na hila, asiye na unajisi, aliyetengwa kutoka kwa watenda dhambi na kuwa juu zaidi kuliko mbingu. Je, ni kuhani nani ambaye Yehova alifunua hapa kupitia Paulo? Bila shaka ni kuhani wetu mkuu Yesu Kristo. Ni nini kinachomfanya Yesu awe kuhani mkuu bora kuliko wanadamu au mwanadamu yeyote ambaye amewahi kutumika katika cheo hicho? Yesu anaonyeshaje ushikamanifu kwa njia ambayo inatunufaisha leo? Swali lingine, kwa nini Yesu ndiye kuhani bora? Yesu alianza kutumika katika cheo cha kiroho alipobatizwa tu ile mwaka wa 29 wakati wetu wa kawaida. Paulo aliongozwa na Roho ya Yehova kueleza kwa nini ukuhani wa Yesu akiwa kuhani mkuu ni bora kuliko ukuhani wa Haruni na wazao wake. Tunajua Haruni na uzao wake walikuwa makuhani na ndio walikuwa wanafukiza uvumba kwenye hekalu la Yehova. Lakini ukuhani wa Yesu ni bora kuliko wa Haruni na wazao wake. Fikiria mambo matatu ambayo tutazungumzia hapa. Jambo la kwanza, Yesu alimtolea Yehova si zabihu ya wanyama, bali zabihu kamilifu ambayo huondolea mbali dhambi. Unakumbuka andiko la Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza hadi 4? Andiko hili linaonyesha kwamba hakuna damu ya mnyama yeyote ambaye angefuta dhambi za wanadamu. Hakuna. Jambo la pili, zabihu ya Yesu haikuhitaji kutolewa tena na tena. Fidia ilitolewa mara moja kwa wakati wote. Ni kweli. Kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 27 inaonyesha jambo hilo. Lakini vipi kuhusu makuhani wa hapo zamani? Zaidi ya karne 15 walitoa zabihu kila mwaka. Lakini tofauti na kuhani wetu mkuu Yesu Kristo ni mmoja tu. Fikiria jambo la tatu. Yesu hakuhitaji kutoa zabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe. Yesu tunajua hakutenda dhambi. Lakini kwa sababu ya jambo hilo kuwa kuhani mkubwa au kuhani mkuu na pia mshikamanifu, alikubali kutoa zabihu hiyo limoja Na pia alibaki bila kutenda dhambi. Kuna mambo mawili ambayo inatutatanisha sana leo katika ulimwengu wa shetani Ibilisi. Tunakumbuka andiko la Waebrania sura ya 4 mstari wa 15 linasema kwamba Yesu alijaribiwa lakini hakutenda dhambi. Tunajua shetani alimjaribu, viongozi wa kidini na hata kupitia wanafunzi wake alijaribiwa katika njia moja au nyingine, lakini hakutenda dhambi. Kifo, dhambi ni mambo ambayo yanahuzunisha sana leo na tunakabiliana nayo. Kwa sababu tuko na mambo hayo mawili, ndiyo sababu leo tuna uhitaji mkubwa wa huduma za Yesu Kristo. Kwa nini tunahitaji huduma za Yesu? Yehova Baba yake amemuweka rasmi kwa niaba yetu ili aweze kutusaidia. Kweli Yesu ni mshikamanifu na pia ni kuhani mkuu, kama vile yule mtu ambaye aliweza kuzabihu mali yake ili akukomboe kwenye kifungo cha maisha. Yesu analinganishwa na mtu huyo. Yesu anaonyeshaje ushikamanifu akiwa kuhani mkuu? Andiko la Waebrania sura ya 7 mstari wa 26 ambalo tulisomewa mwanzoni linavuta fikra zetu kwa ushikamanifu wa Yesu akiwa kuhani mkuu na pia mkamilifu kwa Yehova. Acha tuzungumzie njia nne ambazo zitaweza kutusaidia tufikirie zaidi kwa mapana na marefu kuhusu ukuhani wa Yesu akiwa kuhani mkuu na pia mshikamanifu. Jambo la kwanza, Yesu anamtii Baba yake kwa ushikamanifu katika mambo yote. Makuhani ambao walitangulia Yesu walitenda dhambi. Unafikiri nini kuhusu andiko la Kutoka sura 32 mstari wa kwanza na wa 4? Unakumbuka andiko hilo? Lilitaja mfano wa kuhani mmoja, Haruni. Wakati Musa alienda mlimani kuchukua yale mabamba ya mawe ya sheria, Musa alikawia kidogo, lakini watu walianza kunungunika, wakamwendea Haruni, tutengenezee ndama ya dhahabu ili tuabudu. Haruni alifanya nini? Alikubali, leteni vitu vya dhahabu tutengeneze, na alifanya hivyo kweli. Lakini je, Yesu kuna jambo lolote ambalo aliweza kugeuka kando? Jibu ni hapana, hakufanya hivyo. Alikuwa mshikamanifu kwa yale yote ambayo Yehova aliweza kumwagiza afanye. Yesu tunajua kwamba alipatwa na matatizo mengi, alijaribiwa, lakini mambo hayo yalimfanya hawezi kutii Baba yake Yehova. Chukua Biblia yako tusome andiko lingine kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 5, sura ya 5 kile kistari chake cha 8. Waebrania sura ya 5 mstari wa 8 tunasoma yafuatayo: ijapokuwa yeye alikuwa mwana, alijifunza kutii kutokana na mambo aliyoteseka. Fikiria neno hili, ijapokuwa alikuwa mwana, inamaanisha kwamba alijua mambo mengi kumhusu Yehova, lakini alipojaribiwa alikumbuka yale yote ambayo Yehova alimfanyia na alimfundisha, akaweza kutii kweli kweli. Hakuna siku ambazo alikosea Yehova, hata siku moja hakufanya hivyo. Yesu Aliendelea kuwa mtiifu hata alipokabili njaa. Siku 40 hakukula, lakini alitii. Alipoambiwa na shetani, geuza mawe yawe mikate, Yesu hakufanya kinyume cha hayo. Alikuwa mshikamanifu alipokuwa na uchovu na wakati alipokuwa na maumivu makali. Fikiria alipopigiliwa misumari kwenye mti wa mateso, aliendelea kutii Yehova baba yake. Kweli huyu ni kuhani mkuu ambaye tunahitaji leo. Ni kuhani mkuu kweli kweli, kwa sababu iko mshikamanifu. Kwa utii wa Yesu anafanya nini? Anafundisha kama vile baba yake Yehova. Kitabu cha Yohana sura 12 mstari wa 49 kinaonyesha kwamba yale anayosema au kufundisha hayasemi kulingana na fikra zake mwenyewe, bali kulingana na yale Yehova alimwambia afanye na kusema. Je, tunapokuwa kwenye utumishi wa shambani tunatumia falsafa zetu au akili zetu kufundisha watu au tunatumia